Beijing kwenye siku ya utamaduni. Tunaipenda
Tanzania.
Ndugu mtazamaji, katika juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili, leo tuko hapa Beijing nchini China. Yapo mambo mengi na juhudi kubwa zinafanyika katika kukuza lugha hii ya Kiswahili. Na leo tumetembelea Chuo Kikuu cha Lugha za Kigeni Beijing. Tunapata nafasi ya kukutana na mwalimu wa lugha ya Kiswahili aitwaye Rashidi, na anatueleza juhudi wanazozifanya katika kukuza lugha ya Kiswahili.
Hamjambo ndugu wote wa Tanzania, mimi naitwa Zhao Lei, lakini marafiki zangu wengi wananijua kama Rashidi. Mimi mwalimu wa Kiswahili hapa China. Hapa ni chuo kikuu cha lugha za kigeni cha Beijing na tunafundisha Kiswahili na wapo wanafunzi 23.
Hiki chuo kikuu cha lugha za kigeni hapa Beijing China, zipo lugha nyingi zinafundishwa, lakini moja kati ya lugha hizo ni lugha ya Kiswahili. Unadhani ni kwa nini Kiswahili hasa?
Lakini kama tujuavyo, Kiswahili kinatumiwa na watu zaidi ya milioni 100 katika Afrika Mashariki. Na tena katika miaka 50 karne iliyopita, China iliunga mkono harakati za kujipatia uhuru wa Tanganyika. Na kutokana na mahitaji ya mawasiliano, na chuo chetu kiliamua kuanzisha kozi ya Kiswahili mwaka 1960.
Ongezeko la ufundishaji wa lugha ya Kiswahili, hasa mwamko wa wanafunzi kusoma lugha ya Kiswahili wanazidi kuongezeka, na nini mtizamo wao wanafunzi wanaosoma lugha ya Kiswahili hapa China?
Sasa tunajitahidi kuwachangamkisha darasani ili wapate ufasaha na uzuri wa lugha hiyo, na naona wanafunzi wetu wanaipenda sana lugha hiyo, na pia wakifika mwaka wa pili na mwaka wa tatu wana nafasi ya kwenda Tanzania kusoma kwa nusu mwaka. Ndio, na sasa wapo wanafunzi watano katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Na kwa sasa hivi mna jumla ya wanafunzi wangapi hadi sasa?
Sasa wapo wanafunzi 23 katika darasa hili kwa sababu tuna darasa moja tu katika miaka 4.
Naam, nafahamu kwamba katika ufundishaji wa lugha ya Kiswahili pengine zipo changamoto ambazo unakabiliana nazo. Pamoja na hayo, unadhani katika changamoto hizo ni kitu gani ambacho kinakukabili?
Naona changamoto kuu ni nafasi chache za kuitumia lugha hiyo. Maana Watanzania wanapozungumza na wageni wanatumia Kiingereza. Na kwenye mkutano na biashara ni Kiingereza. Kwa hivyo wanafunzi hawana nafasi ya kujizoeza kwa vitendo.
Pengine unadhani nini hasa kifanyike au ni msaada gani ungeweza kuhitaji ili uweze kufanikisha kwa ufasaha ufundishaji wa lugha ya Kiswahili?
Naona matarajio yetu kwamba wanafunzi wetu wapate nafasi ya kuitumia lugha baada ya kuhitimu. Na tunataka uungaji mkono kutoka ubalozi na taasisi za kukuza Kiswahili kutupatia vitabu na video zinazofaa kwa mafunzo ya Kiswahili.
Mwalimu Rashidi, lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi inayozungumzwa Afrika Mashariki, na hivi karibuni tumeshuhudia viongozi wakubwa ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wengi wakizungumza Kiswahili, kitu ambacho kinaleta faraja kubwa. Sasa unazungumziaje ukuaji wa lugha ya Kiswahili kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Tuna imani kubwa kwamba Kiswahili kitakuwa lugha rasmi ya nchi zote za Afrika Mashariki. Si miezi michache iliyopita, Rwanda imeweka Kiswahili katika orodha ya lugha rasmi, na hatua hiyo imetutia moyo sana, lakini Watanzania bora wakipe kipaumbele. Na miaka hii ya karibuni Kiswahili kinakuwa sana, hasa katika kipindi hiki cha utandawazi, na kimeenda sambamba na maendeleo ya utandawazi. Kwa mfano, kama maneno mapya yameingia na vitabu na kamusi zimechapishwa, na Kiswahili pia kinapata ushawishi mkubwa katika nchi za Afrika Mashariki.
Unawaambia nini hasa vijana wa sasa ambao wanadhani kwamba kuzungumza lugha ya Kiswahili au kutumia lugha ya Kiswahili ni kupitwa na wakati? Unawashauri nini vijana?
Ushikwapo shikamana, bora tufanye juhudi za pamoja kuikuza lugha hiyo ili imulike ndani na nje ya nchi. Kiswahili ni kitambulisho chetu, lazima tujenge imani na lugha yetu, utamaduni wetu. Tusikubali kuwa watumwa tena katika karne hii ya 21. Ndugu watazamaji, hiki ndio chuo chetu cha lugha za kigeni cha Beijing. Tunafundisha lugha karibu 100 za dunia na Kiswahili ni miongoni mwa lugha hizo.
Ndugu watazamaji, mmeona hii ndiyo maktaba yetu ambayo inahifadhi vitabu vingi vikiwemo Kiswahili.